Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Wadau na wadakuzi, huwezi amini kile ambacho online DCI umeweza kuobserve na kuconclude about a relationship ya Mulamwah na Ruth K. Na hii ni baada ya Mulamwah na Ruth K kuwa spotted in the same event wakiwa pamoja, na ni kitu ambacho kimeweza kufanya wengi na kusema kwamba maybe hawa kuna game ambayo wanaicheza pale, na hii game ni kana kwamba inaenda vyema kabisa kulingana na jinsi ambavyo walikuwa wakitaka. Na hii inawadia baada ya few weeks ago Mulamwah aliweza kuannounce kwamba eti wame break up na Ruth K pale kwenye social media pale, na baadaye tukakuja kuona kwamba wame unfollow each other pale kwenye Instagram, na pia tukakuja kuona kwamba Ruth K alienda mbele pale na kufungua another Facebook page na kuomba watu waweze kumfollow pale eti kwa sababu Mulamwah aliweza kuchukua other Facebook page ya kwake. Na baadaye tukakuja kuona kwamba Ruth K aliweza kuhama pale ambapo alikuwa kaa na Mulamwah na akaenda na kodisha na apartment ya kwake, na wengi wakaenamena kusema kwamba maybe hii hali ya Ruth K kuweza kuenda na kodesha apartment ya kwake maybe ni kwa ajili ya kikazi, kwa sababu inaonekana kwamba mahali ambapo anafanya kazi ni mbali na mahali ambapo anakaa na Mulamwah, ikabidi aweze kuvacate akaribie kazini mwake. Na kutia kidonda zaidi kwenye hizi breakup rumors, tuliweza kuona kwamba on Sunday Mulamwah alienda mbele na kuweza kumuishia baby mama wa kwake Karosoni happy Mother's Day, pale ambapo alisema happy Mother's Day Mama Kayla, na ni kitu ambacho kiliweza kuspark reactions pale, na wengi wakasema kwamba iweje Mulamwah anamuishia Karosoni happy Mother's Day ila anamuignore Ruth K. Ikabidi wengi wakaenamena kusema kwamba kuna game fulani ambayo Mulamwah anajaribu kuicheza hapa hivi. Na pia mkikumbuka vyema kabisa mwezi uliopita tarehe 20 hapo April, Mulamwah alikuwa na show ya kwake Let Me Explain, na Ruth K hakuweza kuhudhuria pale. So hii hali ya kutoonekana pamoja imekuwa ikifanya wengi kusema kwamba wametengana, na kutia kidonda zaidi kwenye hizi speculations za wao kutengana for good. Hapo jana Ruth K alienda mbele na kujireintroduce with her new identity pale ambapo akasema kwamba anaitwa Ruth Njoki Karegi, not Ruth K anymore. So watu wamekuwa wakisema kwamba this is a game maybe wanacheza pale, kuna project bigi wana plan kuifanya, ama maybe it's a wedding ambayo wanajaribu ku create, ku gain more popularity ndiposa waweze kufanya baadaye. Na kuna huyu fan mmoja ambaye aliweza kuwa spot pamoja pale ambapo inasemekana walikuwa wamehudhuria mazishi ya grandmother ya Ruth K. Na kama mjuavyo, kama mtu mumetengana, hiyo hali ya kutengana mkwagi in good terms, so hakuna venye ambavyo unaweza enda kwa mtu wako na uweze kumpatia that emotional support. Na hii hali Mulamwah kuonekana pamoja na Ruth K katika mazishi ya shoshi ya Ruth K inaonyesha kwamba wapo pamoja, kwa sababu Mulamwah aliweza kufika pale kuweza kumpatia huyu mwanadada pale support, na hii ni kwa sababu ni mtu wake, na kama si mtu wake Mulamwah angefika, angehudhuria that burial. Na ni kitu ambacho kimekuwa kimezungumziwa sana pale kwenye mitandao ya kijamii na watu wengi wamenamena kusema kwamba wapo pamoja. Na Your comment ni gani? Wamerudiana ama hawajarudiana? Juu wewe ukiangalia Mulamwah aliweza kuhudhuria hii mazishi ya grandmother. Kwa your own opinion unaonaje, wamerudiana ama hawajarudiana? Guys, that's all for today, na kama ni mgeni kwenye hii channel ya kwangu, tafadhali subscribe pale na usahau kuweka notification bell, ndiposa nikuachilia video unakuwa kwanza kuitazama pale.